Naitwa mtoto Juma.
Habari watoto, leo tutajifunza maneno na kinyume chake. Je, unajua kinyume ni nini?
Hapana.
Hapana. Kinyume cha neno ni neno linalomaanisha jambo tofauti kabisa na neno jingine. Hebu tuanze kujifunza na kuona mifano sasa.
Ndiyo.
Mfano wa kwanza. Sasa hebu tuanze na mfano rahisi. Neno la kwanza ni kubwa. Semeni kwa pamoja sasa. Kubwa. Kubwa.
Kubwa.
Safi sana. Sasa tunatakiwa tujue ya kwamba kinyume cha kubwa ni ndogo. Hebu semeni kwa pamoja sasa. Ndogo. Ndogo.
Ndogo.
Vizuri sana. Wacha tutaje tena sasa. Kubwa, ndogo.
Kubwa.
Kubwa, ndogo.
Ndogo.
Tuje kwenye mfano wa sentensi sasa. Huyu ni tembo, ni mkubwa, na huyu ni panya, ni mdogo. Ona tofauti yao sasa. Tembo ni mkubwa, panya ni mdogo. Hivyo tunatakiwa tujue ya kwamba kinyume cha neno kubwa ni ndogo. Tuendelee na mfano wetu wa pili. Neno letu la pili ni refu. Hebu semeni refu. Refu.
Refu.
Safi sana. Kinyume cha neno refu ni fupi. Hebu semeni fupi. Fupi.
Fupi.
Nzuri sana watoto. Sasa tusemeni tena. Refu, fupi. Refu, fupi.
Refu. Fupi.
Sasa twendeni kwenye mfano wa sentensi. Huyu ni twiga mrefu na hapa kuna paa mfupi. Twiga mrefu na paa mfupi. Hivyo tunatakiwa tujue ya kwamba kinyume cha neno refu ni fupi. Twendeni kwenye mfano wetu wa tatu sasa. Neno letu la tatu ni juu. Hebu semeni pamoja nami. Juu. Juu.
Juu.
Kinyume cha neno juu ni chini. Hebu semeni pamoja nami. Chini. Chini.
Chini.
Sasa twende kwenye mfano wa sentensi. Ndege yupo juu angani na paka yupo chini ardhini. Ndege yupo juu, paka yupo chini. Sasa sote tunatakiwa tujue ya kwamba kinyume cha neno juu ni chini. Haya sasa marafiki zangu wadogo, ni wakati wa maswali ya kufurahisha.
Yeah!
Je, mnaweza kuniambia kinyume cha neno juu?
Ndiyo.
Niambieni sasa. Chini.
Chini.
Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Je, mnaweza kuniambia kinyume cha neno kubwa?
Ndiyo.
Niambieni sasa. Ndogo.
Ndogo.
Hongereni sana watoto. Mmefanya kazi nzuri sana leo. Asanteni sana kwa kuungana nami leo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.